Uelewi na wewe unielewi.
Na shida yenyewe unakosa kunielewa ni pesa yako, unasema pesa yako ni ataness.
Naomba tusaidiwe na Naomba tusaidiwe na viewers.
Unajua shida ni nini? Pesa yako unasema pesa ya mwanamke inafaa kutoka wakati mwanaume amekosa kabisa. Mbona ugoje akose kabisa and you love him?
Kwani nitajuaje umekosa kabisa? Kwani mwanaume anakosanga pesa?
Eh, hiyo sitakudanganya. Tunakosanga.
Kama
Ama mimi acha niseme pangu, nakosanga sometimes.
Pesa za mbona zinakuanga mingi na zinakuanga zimebarikiwa. Sijui kama ushawahi notice that.
Zimebarikiwa na nikifika kwa nyumba 40,000 imeisha hadi mimi mwenyewe mwanaume sina kitu. Na mwanaume ni kubaki na kitu kwa mfuko by the way pia.
Venye tu Sasa venye tu Bwana anatoa, si ndio Mungu anaendanga tu akimbariki akimuinua, kwa sababu ni alipewa responsibility.
Niambie ni wapi, niambie ni wapi Mungu ashaipatana na mwanaume akamwambia shika hivi hii ngiri 10 tumepeana kwa nyumba saa hii ngiri 5. Ni wewe responsibility yako.
Alisema ni ukule kwa jasho, na huwa anabariki jasho ya wanaume. Wacha nikuambie kama kuna kitu inakuanga.
No.
Let me tell you, you know what? Unaweza pata tuko tunafanya kazi pamoja, so you are not my husband ama rafiki yangu, but tunafanya kazi pamoja. For example, mimi sina bwana. You see? Na wewe ni mwanaume na pia bibi yako hafanyi kazi. Na mshahara tunapata the same.
The same.
30,000. Na mimi ninapata zangu 30,000. You know, sijuangi inakuanga aje, kwa sababu unaweza pata huyo mwanaume pesa ametumia kwa familia zake na nini, na hakuna wakati atafirisika.
You know why? Juu
Kwa sababu kuna kitu inakuanga kwa mwanaume. Hiyo hapa hiyo hata siwezi badilishwa na mtu, acha nikuambie.
Na hiyo kitu Nasikiza. Na juu hiyo kitu iko hapa iko kwa mwanaume, ndio maana nakwambia kama amemanage kumanage hiyo 30,000 na mmelipwa pamoja, yeye na wewe mmelipwa the same money, na amemanage kutumia madhi, akatumia shosho, akafanya nini na akabaki na kakitu, wewe na wewe hii yako 30,000 yenye umeshindwa kumanage.
Sijasema nimeshindwa kumanage, but unapatanga ya mwanaume, ya mwanamke inakuanga na mambo zingine, unapata mpaka umeisha, unaanza kukopa mambo kama hizo.
Mwanamke, si ndio?
Hiyo, yes.
Do you know why?
But to a man ndio ninataka kusema, kwa sababu nyinyi ndio mlipewa responsibility. So Mungu pia huwa anawabariki. Sisemi hata wanawake hawajabarikiwa na hawafanyi mambo, but pesa ya mwanaume kuna venye inakuanga tamu.
Na ni kujua kupanga.
Na kuna venye huwa inapangikanga.
Na ni kujua kupanga. Na ndio maana nakwambia kama my wife now nikikwambia kuja hii, ona, hata siwezi kuambia by the way ati nimeisha, ati ngojea hadi time yenye nitakwambia nimeisha. Niambie by the way nina ngiri 5. Hata kama uko na ngiri 10, sitaki yote. Uko na ngiri 10, nipatie ngiri 5 by the way. Ile issue yenye ulikuwa nayo, watu wengi wanataka kwenda shule, school fees nini. Mimi nitakusaidia tu bwanangu, nitakusaidia na ngiri ngapi? 5.
Si nitakupea na ikuwe ni deni.
Sikia. Mimi zangu nikikwambia ni pesa zenye zote nishaikupatia na deni na deni na deni na deni.
Kwa nini sasa Uliona wapi sasa mwanamke akipea mwanaume pesa wewe? Uliona wapi?
Sikia, yani wanawake ni lazima muinvest.
Mimi nikikupea, ni deni, utanirudishia tu.
Ni lazima muinvest, ni lazima you invest.
Kwa sababu kwani mimi ni wako wa kufanya nini?
Tusaidiane.
Ninasema bwana yangu wa nini?
Okay, tunasema bwana kwa nini?
Kama sasa ati mimi pesa zangu ndizo unaangalia nikupee. Mimi nikikupea tu unirudishie tu tafadhali.
So ndio mwanaume akuwe wako. So ndio mwanaume akuwe wako, nikufe na nguri yote.
Hauwezi kuwa.
Na ujue
mwanaume amebarikiwa na Mungu. You are second to God.
Unajua kuna mwanaume alikufa kama amekasirika sana.
Hiyo ni inakuanga kawaida. Si hata wanawake wanakufanga kama wamekasirika.
Juu alinyimwa pesa.
Na bibi yake.
Na bwana yake.
Mwanamke.
Maybe juu alinyimwa pesa ama maybe kuna kitu yenye ilikuwa. Lakini acha nikwambie. Nimekwambia sasa umesema ukinipatia hii 5000 nikunikopea.
Mimi ukiniambia nilipie watoto shule, utanirudishia.
So kwa hiyo nyumba kitu ya kwanza amani imeisha.
Kwa nini?
Do you know why? Juu utakuwa tu unaniona unaona ngiri 5 zangu ngoja nipatie.
Uko na deni yangu.
Kwa hiyo nyumba sasa nataka nikuonyeshe yale mambo yenyewe unasema responsibility zote ni zako. Sasa pia umejiwekea mzigo mwingine ukimwona kirore.
Unaona kama mwanamke anakupenda na uko wazi kwake, nitakuwa ni anaona bwana yangu amegawa pesa zake hivi na hivi, na so mahali pamebakia wacha na mimi nifanye. Na lakini sikuwe ni command ama unaniangalia sana.
Mbona unataka nigawe? Unajua tena nikuja ati nigawe zote hapo ati ukiwa eh?
Utajibakishia kidogo yako ya mfuko.
Mbona nikuje In fact, kwa mwanaume, in fact as a man, kama unalipwa una earn 50,000, tell your wife you are earning 30.
Obvious ni lazima ukuwe na yako ya mfuko. Wacha nikwambie.
Juu hiyo 30 itapigwa hesabu, Hata wewe mwenyewe utashangaa.
Na si vibaya kwa sababu sasa si ninajua ni 30. Obvious mimi nikifanyia hesabu na umebaki na 20, sina shida kwa sababu sijui.
Na hiyo tu, na hiyo hata hautajua.
Shida ni ikuje nijue, utajua hujui.
Sikia sasa. Na yako usisahau, yako hujaguza. Sikia. Yako tuongelee kuhusu yako.
Si mimi ni wako na kila kitu kenye kiko huko ni chako na pesa zako ni zangu.
Wewe ni wangu. Aya, hata kuna wimbo ilimbwa, mimi ni wako na wewe ni wangu.
Exactly. Sasa mimi si uliniuliza ni unless ikuwe sasa ni mimi nimekuoa.
No.
Mimi nikikuoa. Kwani bwana anakuanga nini?
Hey, wewe.
Mimi wacha nikuambie, Gudinyu, wacha nikuambie, nikikuoa sasa ikuwe sasa umekuja kwangu. In fact hata ni ngumu sana utasikia nikikuambia unless uone huyu mama anataka kushukwa, wacha nimwekee kwa kitu. Huyu mama ako na hii anataka unless. Lakini kama mimi umenioa sasa, hizo ni zile mambo mimi nitafeel kuna mahali nataka kusaidia, lakini si command.
Nayo
Mimi ukikaa like pesa zangu sasa ndizo unaangalia hivi venye unajiangalianga kwa kioo, hiyo nayo sasa hiyo utakuwa ume na mambere.
let me tell you, Thikĩria ngwĩre, from the beginning, the man is the head.
Exactly.
And if, thank you for clapping for me. And if the man is the head, it doesn't matter kana niwe una provide ama niwe una provide ama ni mwanaume ana provide.
It matters.
Kitu yenye it remains ni, wacha nikwambie, so it means ukinipea food wiki 2 ama ukikuja ufund kila kitu one month, nikwambia, hey, this month hii nimelemewa, so nisishikilie hiyo month yote, ni utakuwa ukiongea kwa nyumba juu ni wewe umefanya.
Sasa nikijua ni hiyo nitafanya nikijua either uko na loan ama sasa maybe tulikuwa tunaingisha mtoto shule, sasa nimeona pesa zako zote zimelipa shule, hiyo ni sawa.
So ni lazima ungoje uone za mwanaume zimeisha ndio utoe zako. Ndio unataka kumini? Ah ah.
Sasa kwani wewe ni ng'ombe?
Ah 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 ah. Hivyo ndio unataka kumini? Ni lazima ungoje zangu za mwanaume ziishe ndio sasa utoe zako.
Sasa kwani wewe kichwa ni ya kufanya? Si kichwa ndio inaongoza kila kitu? Si kichwa ndio inaongoza kila kitu?
Oh, so nikai hivi. Ndio nakwambia, ndio maana wanaume wanaume si mmeona?
Na ndio na sababu mimi na sababu mimi ndio shingo. Sasa si ukinigeuza hivi tunaenda, ukinionyesha twende hivi, lakini ni lazima ukuwe ndio we ndio head.
Ndio nimesema I am the head.
Ukikataa kulipa nyumba sasa mwenye nyumba akuje afunge, nani ataaibika?
Sasa nimekwambia, nimekuuliza swali simple. Ndio nakwambia
Huyo bwana ameshindwa hata kuangalia familia yake. Mtoto akifukuzwa shule, in fact afadhali ukuwe single kuliko ikuwe uko na bwana ati na mambo zingine zina happen na bwana ako na pesa.
na ime kwa
Sisemi mwenye hana, in fact sisemi mwenye hana, nisemi ati uko na kibarua, lakini hapa tunaongelea mwanaume ambaye anashika pesa.
anashika do.
Yes, ako na payslip.
Na pia huyu mwanaume inafikanga mahali anateleza. Sikiza. Na pia usitake, unajua sometimes kwa mtu wa, as a woman, as a, sikiza, na nilisikizanga mzee mmoja akisema, na pia wife yake akasema ni ukweli.
Wacha
Akasemanga ukitaka kukua, yani hata bwanako anajua my wife hata akienda jangwani anaweza make it. Wacha kuwa mtu wa kila time h e nipe, nifanyie, nifanyie, nifanyie. Sometimes surprise.
mimi sikuombi, si niko na pesa zangu.
Sikiza. Sometimes surprise your husband. Mwambie, by the way, today ni mimi na take out.
Hiyo ni normal kwa familia, hiyo ni kawaida. Lakini hapa tunaongelea zile mambo mzito zinakuanga ni lazima zifanyike.
Si pia hiyo, sikiza.
Rent,
Sikiza, sikiza, by the way, babe, guess what? Your receipt.
school fees.
Sikiza, ndio nakuja hapo. Babe, guess what? By the way, ndio hii receipt yangu. Yeah, nimeshalipa shule. Wa, babe, umelipa school fees? Yeah. Nimesema nikusaidia mzigo this month.
Zako nazo zifanye nini?
Usigoje. Wow. Hey, umefanya na kitu kingine, stima, nini nini. Bili zote sort out. Wacha nikwambie, huyo mwanaume hata before tu mwambie fikiria mambo ya pesa, hata kunajua, hey, my wife manze, hii kuna siku fulani, hey, hii ni 50,000, hii ni 1 million nimefanya deal. Manze anakupatia tu so pap. Hata akwambia ni wewe, chukua hiyo ni yako, jibambe, nunua mawigi, nunua nini.
Hii topic sasa unajua venye ni ngumu sababu sasa hatuwezi elewana. Wewe huwezi nielewa.
Unajua ni wewe unielewi.
Na wewe pia mimi sikuelewi na wewe unielewi.
Na shida yenyewe unakosa kunielewa ni pesa yako, unasema pesa yako ni ataness.
Mimi naomba tusaidiwe na tunaomba tusaidiwe na viewers.
Unajua shida ni nini? Pesa yako unasema pesa ya mwanamke inafaa kutoka wakati mwanaume amekosa kabisa. Mbona ugoje akose kabisa and you love him?
Kwani nitajuaje umekosa kabisa? Kwani mwanaume anakosanga pesa?
Hiyo sitakudanganya.
Tunakosanga.
Kama
Ama mimi acha niseme pangu, nakosanga sometimes. Nakuwa sina.
Kama ameajiriwa.
Si ndio, si mambo inakuja inakuwa mingi. Pesa unagawa imeisha, mambo zimefuatana. Uko na watu wako shule, umelipa.
Na sasa
Nini nini, umefanya mambo yako.
Shule ilipangwi kila siku. Si unalipa termly.
Maybe hata pesa yenye unakaa nilichukua karoni mahali. Mambo zingine wanaume tunanyamazanga nazo. Maybe nilichukua tu karoni mahali ndio nijenge manze, ndio at least nione wife yangu ako sawa.
Na mimi nikijua uko na loan hiyo ni kitu ingine, na ninajua hiyo loan ilifanya nini, lakini si ukuja kuniambia uko na loan, si mtoto ulilipia shule, si ati ni plot ulienda ukanunua kwa sababu umefanya mambo zako na uko na siri.
Nini,
Alafu una expect pesa zangu sasa mimi nikuje nianze kukusurprise nazo ati nimelipa school fees.
Si ndio?
That a lie.
In fact, nilikuwa nimekwambia kuna story, kuna jamaa ameishi for 5 years kwa nyumba ya kurent na ni ya wife yake.
Si labda bibi alikuwa ameinvest before she get married.
Si kuinvest. Ngoja nikupe story. Jamaa dem aliambianga bwana yake akamwambia, "Hey, babe." Jamaa akatrust wife yake akamwambia, "Hey babe, nataka tupange mambo yetu na maisha yetu na future ya watu wetu." Akamwambia, "Unadai aje? Niambie tu, be open to me. Unapatanga una earning how much?" Jamaa tuseme maybe ka 50, maybe ka 30, maybe ka 60. Wife akapangia mahesabu. Akamwambia, "Babe, tukiweza chukua loan na hiyo ndio yenye unapata, hiyo ndio yenye unapata, tuchukue loan ya hii amount, tunaweza do hivi na hivi." Hii jamaa kwana, by the way, wakanunua plot. Hii by the way, Aya, jamaa akamwambia okay sawa. So na demu akamwambia nimepata hadi mtu mwenye anaweza tufanyia nini hizo process zote za kupata loan. Usisahau kuna jamaa huyu wife anaambianga bwanake jamaa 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 jamaa, na jamaa hajawahi mwambia do za jamaa unapeleka ngapi, hata hajai by the way muitisha. Hiyo inakuanga ni growth ya mwanamke, so hajai muuliza. So wife amekuwa kiinvest hizi do za chama, akifika time yake ya kukula yeye tu anaweka kwa account kwanza ya mama yake. Jamaa amechukua loan, demu ameenda teketeke mbio mbio akachukua shamba pap, akamwambia, "Babe, guess what, nimepata shamba." Wakakaka wakakaka, jamaa unajua sasa mambo inaenda, watu wanaenda wakikuwa wakubwa nini nini, akamwambia, "Hey, sasa ile karona unajua kametukimbisha." Demu akamwambia tu, "Hey, hiyo yako ni ngapi?" Ile tu siongezwa, ai, hiyo imekuwa ndogo sana. Fanya hivi, ile shamba tunaweza kuonesha mtu. Na jamaa usisahau anajisacrifice just for better ya familia yake. Akamwambia okay, tunaweza kuendesha nani?
For better for us.
Nitatafuta mtu. Dem akatafuta mtu. Si ni watu tu hao. Akamwambia in fact mwenye hiyo mwenye tulitafuta hapo alisema juu penye mambo iko anaweza tu jenga tu hapo tu nyumba tu tatu tu hivi akondeshe, at least pia anakuwa tulipaka kitu kadogo. Na hivi ikakuwa hivyo. Dem pesa zake za chama. Na usisahau jamaa pesa zake tu zile 30,000 bado zenye walipangia, anaenda na kuja nazo anampatia, wanafanya mahesabu hivyo. Dem alijenga go down. Zile pesa zenye walikuwa wamechukua loan, akamwambia nimepata mtu anaweza tulipia loan, turudishe hiyo loan, hiyo shamba tumuuzie.
Kwani sasa utajua nimejenga ghorofa sasa Nimejenga go down sasa uanze kulala.
Sisikize. Ah, sisikize. Hiyo do sasa ya loan tuuze hiyo nini, huyo jamaa akijenga hapo hizo go down zake nini, alipe hiyo loan, sisi tuondoke nayo. Jamaa akamwambia, "By the way, it's better my babe, but hiyo shamba imeniudhi juu venye imeenda." Akamwambia usijali. Demo kakaka akamwambia nao ni lazima, na akasema ni lazima uhamie kwa ile nyumba.
Hizo zimejengwa sasa kwa shamba yao.
Na hiyo nyumba iko na jamaa kwa anasema inalipwa, iko inalipwa 15,000. Na jamaa ana afford kulipa nyumba ya 7000. Na demo akamwambia ni must. Mimi kama unataka tuendanisha na wewe, nisemange wewe ni wangu, ni must to babe, mimi hapana, mimi siwezi kaa nyumba ina. Hadi akaanza sasa kuona weakness za hiyo nyumba. Hii nyumba iko na baridi, hii nyumba sijui security iko nini. So ni lazima tuhamie huko. Babe, ni lazima tuende huko. Jamaa akamwambia okay, sawa. Wakaenda. Imagine jamaa kwa ile mshahara yake. So alianza kutafuta tu gigs kwingine. So apumziki. Sunday ako off, lakini hafai kuwa kwa nyumba, ako nje. Jaririe kutafuta.
Bwana.
Usisahau analipa nyumba ya nani?
Ya bibi. Lakini si bibi tu atakuja tu kumfunulia siku moja.
Does that support? Huyo ndiye msaidizi mwenye ulitetewa ama huyo ni Amekuletea ugonjwa.
Sasa Huyo alikuwa muratete. Sasa huyo ni bibi anajipenda. Tena iwezi fika hapo kama unapenda mtu na unamtrust.
Umetuma jamaa amechukua loan, umekuja ukampeleka hivi, ukampeleka hivi, na ujue jamaa anatoa do zake. So salary ikiingia,
Imagine sasa hiyo topic nayo tutaongelea siku nyingine. Kwa sababu sasa tuko na ile main. Sasa hivyo mabibi wanafanyanga. Mko na mtu unaenda unanunua mahali, mnaenda mnaishi kwa plot na nini ya bibi, that topic for another day.
So
Lakini tuko hapa sasa. Bwana sasa ako kazi, lakini mimi anataka ni take responsibility.
Si anataka tusaidiane.
Kusaidiana, nitajua bwanangu alichukua loan na hizi pesa zake hazitoshi.
Yani, okay, so
ama maisha imepanda, maisha imepanda ama school fees imepandishwa. So kama tulikuwa tunalipa kwa shule 12K, sasa tunalipa 15.
Wanaume
Lakini yeye unajua hajaongezewa mshahara, pesa zake ni zile zile. Kwani hata mimi nikiwa na bibi yako na akili timamu si nitajua tu.
Kwa hivyo sasa wanaume wote
Mwanangu sasa hapa shopping hatakuwa anaweza kuifanya. So wacha na mimi nichukue mzigo ya shopping.
So wanaume wote sasa sasa tuingie kwa maroon. Sasa kila mwanaume ana maybe yake niko na loan ndio amsaidie.
Si wanaume wote wako na mahali wanaweza pata loan.
So hata kama tuna sasa tuweke.
Wanaume wengi, wanaume wengi wenye wako sasa huku ni wale wa vibarua. Na the moment bwanako ameenda ametafuta kibarua amekosa, surely na nikuwe niko kazi, kwa nini sinunue chakula?
But
Lakini shida ni ikue mimi unaenda unachukua loan, unaenda kuinvest kwa mambo zako, kwa watu wenyu. Na mimi bado niko hapa ati unataka nifanye kwa sababu bibi yako kazi na atafanya. Hiyo utajua hujui.
If I may ask you, kuna mwanaume ushaipata ati amechukua loan akapeleka yote kwao?
Wo, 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 wo.
Huyo anaweza sema hapa, anaweza sema hapa, huyo ajielewi.
Si hata kwa mabibi wengine anaenda ananunulia bibi mwingine ama rafiki mwingine na huko anamnunulia plot na nyinyi hamna.
Sikiza, unajua mbona?
Anajenga, alafu the moment amejenga, huyu mtu anamwambia toka uende kwa familia yako.
Sikiza, unajua mbona kwa nini? Unapatanga ushaipata wewe umepata wife amepewa thao sahi, patia thao, shika hii thao kaa nayo. Within no time jamaa anakumbuka, ya kuna 200 niko na fani tume mahali, anamwambia, hey babe, ile thao yenye nilikuwa nimekupatia nipatie 200. Unapata wife anakwambia sina.
Si ulishanipea zikifika kwa mikono yangu sasa si ni zangu.
Sikize. Sikia. Sasa na mimi nimekupatia thao.
Si umenipee.
Nikakwambia, ai, nikakumbuka kai. Sikutoa Kinuthia, nilinyolewa na Kinuthia lakini sikumlipa rwabe juu sikuwa na do. Si nipatie tu rwabe.
Sasa nitakupea alafu utaniletea ukiipata.
So ni yangu. Yeah, the same scenario.
Ikishafika kwa mikono yangu si yako.
The same scenario, bas katai.
Guy.
The same scenario unapata kuna maybe kadem ama maybe rafiki yako mama, maybe mnasaidiana naye tu, umwambie shika hii thao mbili. Then with one week umwambie, nimekwama mahali, si uniokole. Akwambia hata ile thao mbili ulinipatianga sijatumia, naweza kutumia hiyo. For sure. For sure hata wewe.
Kwa wapi huyo?
Si maybe a friend. Maybe a friend.
Acha ndoto. Hizo ni ndoto uko nazo.
Maybe a friend.
Labda uniambie na nijue na unipigie video call uko hosi na kweli hauna pesa unataka sasa sitakubali nao ukufe sababu kesho nitapewa na nani? Lakini ati we. Sasa mimi usi ulishanipea.
Wanaume.
Sasa kwa nini unataka tena nikurudishie?
Wanaume. So, Unajua mwanamke, sasa tuingie kwa point.
Ni wapi ulisikia? Umenipea nikurudishie?
Hebu tuingie kwa point. Na hapa wasikize vizuri sana. Unajua mwanamke ndiye anatumanga mwanaume anakuwa stingy. Do you know that?
Usiposoma bibi yako sasa hiyo ni shida yako.
Na nasema mwanamke ndiye anafanyanga mwanaume anakuwa stingy.
Kwa nini? Patie point number 1.
Point number 1.
Yes.
If hata sai nikikuja nimefanya hesabu zangu nikakupatia thao yenye najua by saa 1 hautakuwa nayo, unafikiria nitakupea thao tena? Nitakata ikuwe 500.
Ulikuwa unanipea nini hiyo thao? Si ukinipea thao moja ulikuwa unajua hiyo ndio itakuwa inatosha majukumu ya hiyo nyumba.
Okay, nimefanya mambo yote ya nyumba.
Sasa hata nikisave 200 mimi nifiche kwa chama yangu. Kwani bado tena unataka kujua venye nimefanya na hizi pesa?
Nasikatai by the way, chama inakuanga
Kwani ulikuwa unanipatia thao mbili?
Chama, sikiza, chama inakuanga by the way, chama by the way hata siwezi pinga by the way chama juu mimi naambiwa hivi sana sijui kuna chama.
Na kwani
Na acha nikwambie by the way hata wa leo sijaipata hiyo pesa ya chama. Mimi hata sitaki kujua kwenye naenda.
unataka nikuwe na list ya kukuandikianga thao umenipea, nikaenda nikanunua sukuma ya mia moja, nikanunua nyama ya 200, nikanunua unga.
Si list, sikiza. Si list.
Ni nini sasa tena unataka kujua hiyo thao?
Do something, do something, do something with that money. Ni hata mimi mwenyewe by the way nikisema nilimpea jana thao, by the way venye nilipea wife yangu thao jana, nilienda akatengenezwa nywele, akanunua Akafanya 1 3.
Thao inanunua nywele na inashuka nywele na inanunua.
I'm giving you sample. So sasa nikimpatia thao mbili, at least atafanya kitu kingine better. Lakini madigo kuhe ngiri sitakupatia thao, but ulimeni kwa the same. Sioni ni growth.
Na sio sasa sasa na hiyo si ni yule mwanamke anaitwa mpumbavu.
Sioni anything growth. Sioni any growth.
Si mwanamke Na tunaambiwa mwanamke mtumia muge ni anajenganga proverbs, ni aujenga nyumba na mikono yake.
Ati nimekupatia ati wiki moja.
So, Siwezi kula dhao kila siku. Si ninajua mi ndio nitajua ninataka ka glass. So hii dhao ninapewa, wacha niende nichukue glass ya 500.
Ha.
Next time utapata kuna kadhamos.
Sikiza.
Next time utapata hata wewe mwenyewe pia nimekubaia hata kashati.
Sasa kuna wife, Kuna wife mwenye sasa anapatiwa hiyo thao na still hakuna growth kwa nyumba analeta.
Ukiuneki memedi huyo sasa si bibi.
Kuna growth haleti kwa nyumba, hakuna.
Sasa huyo anagojea masiku zenye utasota hiyo dhao ikikosa tu akwambie.
Umesikia? Sasa sasa umeanza, na ndio naambia wanaume tuite ikambo sema ni sasa umeona hiyo umenisupport, nisalimie.
Yes.
Handshake. Let us do that. Thank you.
Mi siwezi finyilia, na kama kuna mtu mimi usikia vibaya akifinyiliwa ni boy child, lakini mahali tumekuwa hatusikizani ni hii ya kuniambia uko kazi na mimi niko kazi.
Thank you. Na hiyo hatusikiza na hiyo umekataa.
Sasa unataka ni take responsibility how?
Sikiza.
Lazima ikuwe sasa hiyo labda tuliandikiana hii majukumu itakuwa yako, pesa zangu ziko hivi, so pesa zangu zitakuwa tu zinatosha school fees, na mimi nikiangalia school fees yenye unalipa ni worthy, na tunaongelea mwanaume mwenye anapata pesa, si mtu wa kibarua.
Tuseme hivi. Okay, hebu nifanyishe hesabu kidogo.
Hapo hapo msinielewe vibaya.
Sasa hadi sasa kwambia kidogo, acha tuasikuelewe vibaya. Sasa hadi hao wa vibarua sasa kwanza ndio wamefinyiliwa sana.
Si ndio ninasema wakibarua sasa huwezi mfinyilia, sababu hata hiyo kibarua mjei atafanya wiki moja, wiki ingine hana.
Na kuna mwenye atambui hivyo.
So hii ya wiki moja ndio nitajua bwanangu amepata 5K kwa hiyo kibarua, ama ikienda sana 10K. So hizi 10K unajua sijui atapata kibarua lini tena. So hizi 1K ni lazima nipangilie.
Acha kupiga hesabu kwa 10K.
Mtoto
Tunakula lunch. Sikuji nyumbani.
Ni example, ni example. Sikatai, hata tuseme basi ni 5K. So ninajua
Bas, na tupelekana vizuri, tunapiga hesabu ya 10,000 ya mwanaume. Tupige hesabu ya 10,000 ya mwanaume. Ehe, fanya hapo nikuonyeshe penye nitakupeleka pengine. Twende.
Aya,
Tunafanya hesabu ya 10,000 ya mwanaume. Ehe.
Si sasa hiyo ni ya wiki. Si monthly?
Hiyo ni ya wiki.
Sasa ako na 40K.
Monthly ako na 40K.
Yes.
Tukuje the other side, wife anapata na amelipa kila kitu. Sasa tuseme mwanaume amelipa majukumu yote, nini nini nini. Tu roughly tuseme atabaki na do ngapi? Tuseme maybe tuseme ametoa tuseme ametoa Tuseme amebaki na 10,000.
Kunalingana kunalingana na nyumba yenye mnakaa, watoto shule mahali wanasoma.
So 30 imetumika.
Yes.
Kabom kabut. Na usisahau ametumia wazazi sukari wote wako wake, yani kila kitu kwa sasa, si ndio?
Yes.
Kuja kwa wife. Twende hiyo side nyingine. Anapata the same amount. Tupangie hesabu ya wife. Kidogo tunasia tunaingia ndani sana kwa mambo ya wanawake.
Sitaacha kukuuliza kwa nini unataka tupangie pesa.
Kidogo tu, turudi nyuma kidogo tu. Yangu 40,000.
Acha kufinyilia wamama.
Sio, hata hakuna maana. In fact hata ni boy child, hata nyinyi mnaona penye mnatufinyilia by the way.
Si sasa hii ni kibarua. Si sasa mimi hivi ninanunua mboga, vitu za hiyo sasa, vitu za kila siku, mboga, maziwa, vitu za kila siku, mkate ya kukuliwa asubuhi.
Sikiza.
Labda na mimi ndio ninanunuanga.
So ukitumia hizo umebaki na 30,000. 30,000 utapeleka wapi?
Sasa kwani unataka kujua pesa za mwanamke?
Nimeuliza tu, nimeuliza tu.
Ukitaka kuishi na shida kwa maisha yako, jaribu kufikia pesa za mwanamke mahali zinafanya, kitu zinafanya na mahali zinaenda.
Sikiza.
Ukiwa bwana yake, ukiwa bwana yake.
Sikize, nataka nikulete kwa real sense now. 30,000 imeenda wapi?
Ah, wacha kufikia hiyo pesa yangu. Sasa sitakuelezea.
30,000 hiyo iko pending, hiyo iko pending yenye sasa wewe hata wewe mwenyewe umeweka tu mahali tu kedimige unagojea siku yenye mtaachana. Sikiza sasa wanaume, ati hii ni ile siku yenye anaweza kosa, anaweza mi ama kisa ni
Kesi zangu sasa ni emergency. Kuna kitu inatokeanga na hauna pesa, so unataka tukue zote hatuna, alafu hiyo kitu ifanywe.
30,000 iko kwa pending, yet uko kwa rentals na uko hapa kunisaidia. Umesema vizuri, maandiko imesema ni mutaithĩrĩria, tusaidiane.
Si sasa uligawa pesa zako na zikalipa kila kitu na ukabaki na 10K.
Tunasaidiana. Ikabaki na 10,000, ndio. Hii 10,000 ujue bado unaipigia mahesabu.
Sasa hebu sasa kwanza tufanye mahesabu venye tu tumekaa hivyo, hata bila mambo mingi. Hebu niambie hizo nguo zako ziko na mifuko ngapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yes.
7.
Haya, hebu mimi nihesabu niko na mifuko ngapi?
Hiyo hata mbebangi nini unaona Kuna handbag.
Si tunakuanga na handbag. Ah, sasa nataka kukuonyesha yenye sasa nilikuambia pale mwanzo, mwanaume kuna venye anakuanga amebarikiwa. Hizi mifuko zote mwanaume anakuanga na mfuko ya, na ndio hata kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema mũndũrũme ũmwe gũkua, mwanaume mmoja kukufa mahali ikoragwo arĩ hathara kũrĩ bũrũri. Inakuanga ni hasara sana, kwa sababu huyo mwanaume amebeba mfuko ya mama, amebeba wacha tuseme mfuko ya wazazi.
Jua amebeba mambo.
Sasa si maybe ni mama, baba, wazazi wa bibi, amebeba mfuko ya sister yake na brother yake, amebeba mfuko ya side chick, amebeba mfuko ya rafiki. Yaani mwanaume amebeba tu, na labda ma side chick ako na kama wawili ama watatu. So usilinganisha mwanamke na mwanaume. In fact, wacha nikuambie, mnaweza sasa, we unaweza kuwa rafiki yangu wenye tu sasa we ni rafiki yangu na tuwe tunaenda mara mingi sasa, kama hizi shooting tunaenda for example, na unapata hauna shida ukinunua lunch kule na hakuna wakati uta complain. Lakini to me, kwa mwanamke, yani nasema for example, kwa mwanamke nitanunua leo, lakini kesho tukienda nitagojea kudinyo momothi.
So
So wanawake kuna roho ile hawajapewa unless ikuwe huyo mtu
Na hiyo roho ndio nasema.
Sijui ameumbwa aje, si wengi.
Na hiyo roho.
So ninakuelezea hizo sample zote ndio you understand who is a man. Mwanaume ni yule mtu anafaa hata kama hana anajijaza ni kama ako nazo. Wacha kukua unabebwa ati like we haunanga like.
Na Let me tell you, na hiyo ndio kitu nitaambia wanaume, na mimi sifichi kusema. Wacha nikuambie, a downfall ya mwanaume si kusema ati ameisha kabisa.
Exactly.
Na wacha nikwambie, kwa mwanaume usioidanganyana uko nayo na unajua vizuri hauna, but you have hope.
Exactly.
You have hope ya kesho mambo itakuwa fiti.
Si hata huyo sasa mwenye hata huyo mwenye ulituambia ati ya sijui
Lakini sitakuja hapa, sitakuja hapa nikuonyeshe ati najua by the way in mind najua, hey, my wife manze tuko kwa job this month, ay, for sure ni digaire by the ati nikuonyeshe ati niko nazo hiyo school fees.
And in fact, kama kuna kitu ufanya mi nisikie vibaya niyo roho ya mwanaume kusema ati sasa sina, kama venye umetuambia ati sasa kwa sababu amefutwa kazi ati ana feel like atajinyonga.
Usijali my wife.
Kama wanawake mtu anajijazanga umefutwa kazi na ni lazima maisha iendelee, na unaandika ya kwamba hata kama nisikize kidogo,
Maisha itaendelea, Godea, maisha itaendelea ukijua watoto wako nyumbani na wife wako na do.
si ndio?
Maisha itaendelea ukijua watoto wako hawajakula, ati bibi yako anangojea until utoe do kwa mfuko na ai, for sure.
Wacha kama ni shule umelipwa, umekosa, umeshindwa kulipa. Sasa hiyo nayo sasa wacha tuichukulie kitu ingine.
Ai,
Hawezi kaa kama bibi yako kwa nyumba, lakini kama we ndio unategemewa na familia, wacha kuonyesha like ati sasa umeisha, umeisha kabisa. Waonyeshe there is still hope. Wacha kulala kwa kitanda ati bibi awe anakuruka hapo. Wacha nikuambie, hiyo nyumba utakula pesa za wanaume wengine wewe.
Sikatai hiyo nayo ya mwanaume kulala anapitwa na hiyo, hata by the way isi poa.
Ati unaamka, si uamke uende alafu urudi, sababu umeenda umetafuta umekosa.
Sikiza, sisemi hivyo and I'm not saying that. Mi kenye nasema hapa ni na najaribu kusema ni, na tafadhali ladies, kama unajua uko job and you know you earn very well and you earn very smart than your husband, please, mambo zingine ficha uchi, ficha uchi, ficha uchi.
Hiyo hiyo sasa hii sasa yes.
Mnaweza shikana ujue, ah, sasa pesa yangu ni yangu, sasa wacha venye yake ni yake, pia yangu ikuwe ni yetu. Babe, this month nimelipwa 9000 zenye nimewaka, nikatoa za chama nini, nikabaki na 2000, shika, ongezea zingine, fanya kitu fulani.
Wakati huo au hebu sababu sasa hii haiishi, wacha tusaidiwe sasa kwa comment section. Mtuelezee pale, kuna walimu wengi sana wanaelewa na wanajua, lakini to me, mimi nimesema kama uko kazi, wacha kutegemea pesa zangu,
Ah, hata tu ai, sitegemei, ino usike point yangu.
wacha nikusaidie mahali nitaona unakwama kwama.
Utaona, sikiza, ataona, utaona.
Wacha tuache kurudia topic sababu nataka kwanza tumalizie, nataka tumalizie, hii topic haiwezi isha.
Sikia point yake, yani atasaidia akiona, so wote ufikirie nitatoa. Na umesikia amesemaje? Anaweza hadi kukopea,
Si sababu sasa si huu mwezi ulikuwa na mambo mingi, labda kuna sister yako ulikuwa unataka kulipia shule na nini.
anakukopea na wewe ni bwana yake, yeah. Anakukopea, anakukopea.
Sasa next month sababu za hata zangu sio ati kusema ati kwa sababu ninafanya kazi hata mi sina plan.
Na mwanaume akikufa,
Niko na plan na niko na mambo zingi.
Si akikufa unajuanga.
Mwanaume akikufa unasikia kilio yenye "Uu, I wish I knew."
Wacha.
Ningejua alikuwa na ma stress.
Ah, ah, Gudinho, wacha nikwambie, nikiongea hivyo niko na experience.
Mbona alijinyonga? Mbona?
Kwa sababu mimi nimekaa kwa marriage over 25 years. Bwanangu akapass 2020. So niko na knowledge ya kukua kwa marriage na pia niko na knowledge, niko na knowledge ya kukua single. Kutoka 2020 mpaka saa hizi ni 5 years. Sababu alikufa mwezi wa 6. So niko na 5 years already za kujua how single life is na how marriage life is. So nikikuambia kenye ninakuambia, na si bwanangu hakuwahi ajiriwa na mtu, na wacha nikuambie mi bwana yangu through experience. Kama na saizi hata ndio mabwana hizi mambo zote saa hii, hata we maybe we ni Gen Z.
Acha kwambie juu na mimi si niko nao.
Ah, ah, nisikize kidogo kwanza nimalizie. We ni Gen Z ama we ni millennial?
Ya, lakini sasa ni mzee, mimi ni millennial sahi.
We ni millennial.
Eh.
Lakini sasa wale walikuwa X, wanaitwa X what? X millennial ama X what? Au X Gen Z wale sasa walikuwa pale wale wa 79 rudi hivyo.
Hapo.
Sababu sasa sisi ni wa huko. I think nao watu walikuwa wenye walikuwa wanatuoa walikuwa na, wacha nikwambie, sababu wakati huo sasa kama imechange, mimi ninaongelea about those days kwa sababu nilikuwa
Mambo imechange sasa, tuseme mambo ina change. Tuseme ni digital. Na tuwezi leta na, sikiza now, umefanya vizuri, umeongea kuhusu those days zenye sikiza, zenye saa hii hauwezi niambia ati venye tulikuwa tunalewa na watu na wazazi wetu na huko ati ni tuweka thaa hizi.
kwani ugojei nimalize kenye ninataka kusema. Siku hata na kitu kubwa nilikuwa nakuleta, nilikuwa tu nataka kukuonyesha real life ya who is a man.
Haya, niambie tu.
Wakati ule wanaume walikuwa najua mimi mwanamke hawezi nilisha, hawezi nunua unga mimi nikule, hawezi leta nyama kwa nyumba nipike, kwa sababu sijui kama hiyo pesa amepewa na mwanamume mwingine na huko.
Sahi.
So they were very defensive, ile in a way that mimi pesa zangu nilikuwa ninafanya kazi, mi nilianza kujifanyia, na huwa ninashukuru Mungu kwa sababu maybe hata singekuwa ninaweza maisha venye huwa ninajaribu nikiwa ama sina, si lazima ati ushinde ukijua, kwa sababu nilizoea ile life.
Lakini nayo the same life.
Na Mungu ni mzuri kwa sababu alikuwa anajua, nisikiza kwanza nimalize, kwa sababu Mungu alikuwa anajua maybe nyakati zile nitaachwa, ninaachia watoto, kama singekuwa nimezoea kujifanyia na mikono yangu, ningekuwa beggar. But I thank God kwa sababu mi nilianza kuhustle kitambo, lakini mimi hata shopping kwangu wakati bwanangu alikuwa na uwezo na alikuwa anajifanyia, so kwa sababu kuna that period ilifika, sasa amekuwa mgonjwa, haezi enda hata hiyo kazi, so nika take responsibility ya dawa, ya chakula, ya watoto kusoma, everything, everything. But hiyo haikumaanisha ati sasa kwa sababu bwana sasa alikuwa ananipea na anakuwa mgonjwa, sasa siwezi fanya kitu. Lakini wakati alikuwa anaweza, angekubali mimi hata shopping nifanye, angekubali hata shopping nifanye, kwa sababu alikuwa anajua yeye ndio anafaa kuchukua responsibility.
Sikiza nikwambie. Na hakuna
Na kwa sababu hii topic haitaisha, wacha tusiendelee, wacha tu
Ka point tu kidogo tu, point kidogo tu, point kidogo tu. Naona director anataka kuzima mic kidogo tu, director.
director atatuzimia mic sasa, imekuwa too much.
Kidogo tu. Sikiza kidogo tu, point kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Hii topic tutaendelea nayo kidogo tu, kwanza tusikize maoni ya viewers.
Kidogo tu, ndo kidogo tu hii point. Sahi kidogo tu, sahi niko na wife, si ndio? Kuna kaploti tuko nako. Singeweza kununua peke yangu. Nasema ati mimi ni mdhaifu, hapana. But aliniambia kenye mimi napata hii side na kenye unapata tunaweza fanya 1 2 3. Sasa mimi najua hata na sikufi sahi, but sahi if maybe niseme maybe nikose kuamka, najua watoto wangu wawili watasumbuka.
Na ndio nilikuambia kutoka pale mbele, nimekuambia mbona bibi kama anakutrust, we ni faithful na anakupenda na we pia unampenda, kwa sababu huwezi kuwa ni part yangu mimi nikuwa ninaona red flag na nikakwambia mambo ya red flag, so shika hizo mambo.
Na tunaona my wife kushikana na red flag. Abu
Nikijua tu red flag, so nitakuwa ninajua pesa zako kuna mambo zingine unapeleka, so na zangu ni zangu.
kwanza sasa wewe kwanza saa hii sasa tukitoka hapa account yako unipatie, kama una pesa mingi kunishinda nikupatie yangu.
Am I your wife? Excuse me, viewers. Hebu tufikishe hapo, mbebu sitaki mambo ya vijana sitaki.
Tufanye hivyo, tufanye hivyo tukitoka hapa.
Acheni tufikishe hapo hii topic.
Eh,
Tutaendelea kuwaletea mambo nyingi nyingi na watu tofauti tofauti, at least tunaelimishana. Najua kuna kitu utashika, maybe utasikia kuna mahali ulikuwa unataka niseme sijasema, wewe unaweza tuambia hapo kwa comment section na Mungu atakubariki. Maybe kama kuna kitu unataka tuongelee pia tunawahitaji sana, ni kwa sababu Kutoka kitambo niliwaambia hii channel ni ya wasikizaji wangu.
kabisa. Kabisa.
Na in fact nimekuwa nikiwafuata na kuwasikiza. Na kuna mambo pia nitakuja kuwafunulia yangu ya maisha na venye life imekuwa that period, sijakuwa kwa mitambo.
Na hiyo time kila mtu anunue handkerchief kwa sababu tutakuwa pale pa. Kila mtu anunue handkerchief.
So guys, asanteni sana. Mungu awabariki. So mgoje hii na nyingine nyingi zinakuja. Mungu awabariki sana. Ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda. Hata mimi niko na yangu.
Hata
Ninawapenda, ninawapenda sana. So guys, muendelee kusubscribe. Please share, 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 share this topic mpaka iende viral. At least watu wajue kitu yenye saa hii tunafanya na Mungu atakubariki. Pia like, comment yako ni ya muhimu sana. Kusikiza pia, usikie venye tunaendelea ni muhimu sana, na muwe na hamu ya kugojea mambo zingine nyingi. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Mnipate Queen Suzie Official, na pia ukienda TikTok pia ninataka sasa nitakuita nani? Huyu ni mwalimu ama nini?
Sasa by the way, ilikuwa starting. Pia watu wa bigi, watu wakubwa watakuwa kuja hapa. By the way, hapa tunatarajia watu wa bigi. Sasa hapa ni tunaona tulisema ni ongea Kiswahili.
Na wataalamu, na wataalamu, na watu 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 wameelimika, watu wameelimika.
Sema wataalamu na Kiswahili. Wataalamu.
Watu wameelimika kwa hii mambo.
Andũ mohĩgĩrĩire. So hapa, Hapa usitoke sasa, kutoka leo sasa tumeshang'oa nanga officially.
Watu wameohĩgĩrĩra.
Yeah, na mitambo tumesikia sawa. So hapa unaletewa watu wa bigi, watu wakubwa. Sasa mimi hapa watu wanakuja hapa tunachapa minyonyo, sema minyonyo.
Jitambulishe.
I go.
Wanaweza kupata wapi?
Yeah, Good Nyomo aka Good Kauka, Facebook, TikTok, Good Nyomo, Good Nyomo, Good Nyomo, kote utapata Good Nyomo na mambo. Na nimekwambia nishanunua mpya. Juu kuna kitu tunagojea kutoka kwake.
Mimi kwangu ukienda FB usitafute Queen Suzie. Enda utafute Lucy Suzie. Hivyo ndivyo ninajiitanga FB.
We, mtu mwenye sasa amefanikisha hii mambo yote ifanyike. Juu tusiposema tutamaliza kukula.
Tufungiwe mpaka mic.
Tutafungiwa Hadi mic. Hapo mtambulishe sana.
Cameraman wangu. I salute you. God bless you. Umetembea na mimi kwa milima, kwa mabonde. Mungu akubariki sana. Patrick, God bless you. Abundantly. Tutakuja tu kumleta hapa, Mtashtuka, mtashangaa.
Siku moja.
Hey, Bye for now.
Mtashangaa. See you toos. Walirie. Oye, tu kuthenya mũrĩu.
Ama hujui?
Utajua.
Utajua.
Na pia mtembea na mkundu, mkundu katake. Musana mkundu. Oh, hiyo. Musana mkundu
Hajui maisha ni nini. Kama anatembea na huyo.
Ya, na sisikia la mkuu. Oh, hakunanga.
Hakunanga mwalimu.
Hakunanga mwalimu.
Tunapotosha watoto wewe.
It is just a fun.
Hizo ni zetu.
Hizo ni zetu. Hizo ni zetu.
Sio za watoto, usiende kuandika hivyo sababu mpaka watoto wananifollow.
Usiseme.
We.
Mwanangu analia. Mwanangu analia.
Asimpee maziwa ache kulia.
Umesikia mwanangu analia?
Milka, Milkim.
Just mwanangu analia.
We bye.
Yeah.
Acheni tujipe raha. Maisha ni hii tu.
Aliye juu.
Atakuangukia kama kitu ingine.
Toka hapa sikuangukia.
Si ndio nimesema atakuangukia.
Ndio, Utoke.
So ni lazima ujimunye. Munye.
Usi- The Queen Suzie.
Exactly. Exactly.
Good Nyomo.
Asante sana.
Turus twaririe.
Bye.
Ile nyamo.